Zaidi ya wananchi 2000 kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mtwara wamevuka kutoka Mtwara mjini kuelekea kijiji na kata Msangamkuu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara kupitia kivuko cha MV Mafanikio kwa lengo la kuhudhuria na kufurahia Msangamkuu Beach Festival. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Nawashukuru wazazi wangu wakati wote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi twende na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri oh.
Kwanza kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa kushirikiana na wataalamu kwa kuandaa tamasha hili la Msangamkuu Beach Festival ambalo ni tamasha ambalo kwa mkoa wa Mtwara ni sherehe ambazo mkuu wetu wa mkoa anaziandaa kwa ajili ya wanamtwara tukutane pamoja, hasa huu msimu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Lengo la sherehe hizi kubwa, kwanza, Mheshimiwa Rais wetu anatamani wanamtwara kutukutanisha na kufurahi pamoja, lakini pia kuwaonyesha nini ambacho tunacho kwenye sekta ya utalii wanamtwara, ili tuendelee kujivunia uwepo wa bichi zetu nzuri, lakini pia uwepo wa huduma zingine mbalimbali za maliasili na utalii. Kama unavyofahamu, mkoa wetu wa Mtwara ni mkoa wa kihistoria, ni mkoa ambao una historia kubwa ya Tanzania. Malikale ziko za kutosha, lakini pia tunayo mapori tengefu ambayo ni kivutio kwa wananchi kuja kufanya utalii. Lakini pia tunao mji wetu wa Mikindani ambao nao pia ni mji wa kihistoria, umebeba historia kubwa ya biashara ya utumwa, lakini pia na harakati za ukombozi wa Tanzania. Kwa hiyo nitumie fursa hii ndugu zangu wana Mtwara, hasa wilaya yetu ya Mtwara, kwa kuwa na jambo hili kubwa ambalo kwa kweli niseme tu mikoa mingine hatujawahi kuwa na jambo kama hili. Kwa mkoa wa Mtwara kwa kweli ni jambo la kujivunia sana. Tuwapongeze sana, ubunifu ni mkubwa, lakini pia inatuleta wanamtwara karibu. Kwa hiyo rai yangu kwa wanamtwara, tuje kwenye Msangamkuu Beach Festival kwa ajili ya kusherekea. Vyombo vya ulinzi vyote vipo kuhakikisha kwamba usalama wa Tanzania na wanamtwara ni jambo la kwanza. Kwa hiyo rai ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa na sisi wasaidizi wake ni kwamba tutaendelea na matamasha haya au tamasha hili mpaka tutakapo ukaribisha mwaka mpya wa 2024. Tutakesha hapa, tutapiga fataki hapa kukaribisha mwaka 2024 na kueleza mafanikio ambayo na namna gani tumejipanga serikali kuwahudumia wana Mtwara.
Kwa kweli kama mnavyoona tuko kwenye sherehe za Msangamkuu Festival. Haya ni maonyesho ya utalii kama alivyosema Mheshimiwa DC, ambayo yanawakusanya wanamtwara wote ili waje wafurahi, waenjoy, waone Mtwara yao ina nini. Kwa hapa mlipo ni Msangamkuu Beach. Hicho ni moja ya kivutio cha utalii tulichonacho, na sio beach hii tu ambayo ni Msangamkuu, kuna beach ya Shangani, kuna beach ya Msimbati. Hizo zote ni beach ambazo tunazo, na lengo hasa ni kuhakikisha kwamba wawekezaji wanajua kwamba Mtwara tuna vivutio vya uwekezaji, wanakuja kuwekeza. Pia tuna fursa maeneo mengine ukiacha utalii, kuna fursa kwenye kilimo, lakini kuna fursa kwenye mifugo, kwenye uvuvi, kwenye viwanda, lakini tuna gesi asilia. Kwa huko kote ni maeneo ambayo watu wanaweza wakaja kuwekeza. Mkoa wa Mtwara sasa hivi tuna eneo kubwa sana la kilimo. Tuna hekta 1,400,000, lakini linalotumika ni hekta 700,000 tu. Kwa hiyo hizo zingine zote ziko idle na watu wanaweza wakaja kuwekeza katika kilimo.
Nao wananchi wa mkoa wa Mtwara wanazungumziaje uwepo wa Msangamkuu Beach Festival iliyoandaliwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed?
Kwa majina anaitwa Fadhili Lusingo, ni mkazi wa Mtwara Manispaa, inaishi maeneo ya Mangamba. Kwa kifupi, hii Msangamkuu Festival mimi nimeipokea vizuri na naamini sio kwa upande wangu tu, hata watu wengine watakuwa wamepokea vizuri. Kwa mfano kama unavyoona watu hivyo, wengine wanaogelea. Pia nimekuja nimeona pale kuna watu watawa wako pale, kuna baadhi ya taasisi iko hapa. Kwangu mimi imenifanya nime refresh mind kwa sababu kwanza ukiangalia ile eneo ni eneo la beach. Kuna lengo la kuja huku ni kurefresh, hamna kitu kingine zaidi ya kuja kurefresh akili.
Kwa majina naitwa Susan Katuma, ni mkazi wa Magomeni na Dambuzi. Ala, kwanza nafurahi sana kufika Msangamkuu kwa sababu ni mara yangu ya kwanza.
Lakini nafurahi kwa ambavyo watu ambavyo yaani wamejaa, tuna enjoy kwa kweli.
Naitwa Rosemary Osas, ni mkazi wa Kiangu. Ninachowaambia waandaaji, kwanza wamegundua kitu kizuri sana, kwa sababu kutokana na kitu hicho walichokiandaa wamefanya kuleta collaboration na watu, watu tunafahamiana kama hivi, tunapunguza stress na vitu vingine. Hata mtu anaweza kupata mawazo mazuri zaidi ya yale aliyokuwa akitegemea mwanzo, maana mtu anakaa nyumbani anaboreka.
Uwepo wa bichi hii iliyoboreshwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara itaongeza utalii wa ndani, italeta hamu ya watalii hao kwenda maeneo mengine kujionea vivutio vinavyopatikana katika mkoa wa Mtwara kama vile Msimbati, kujionea Nyangumi na maeneo mengine. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.